Nikachukua maoni kwa watu. Watu waliniambia, watu wa Homa Bay waliniambia wao wana support William Samoei kwa sababu gani? Gladys Wanga. Sababu Gladys Wanga anafanya kazi. Hiyo ndio kitu waliniambia. Na walisema wao maendeleo Gladys Wanga anafanya. Sasa mimi nataka niambie watu wa Siaya pia mwende mwambie gavana wenyu pia afanye kazi. Juzi amekuwa State House. Pia afanye kazi venye Homa Bay inafanywa. Kama jiwe venye watu wanafanyanga kazi, akuje achukue example ya Nyawang'aya. Sababu nyinyi hamjui maendeleo. Nyinyi mnajua tu kupiga bila break na mfanye maendeleo.
Orengo wako busy.
Hawa ni watu wa wapi?
Wa Siaya.
Orengo wako busy, anataka kumaliza nini uwanja huu.
Kiwanja gani? Nataka niwaambie watu wa nyumbani waliniambia wamechoka. Wamechoka. Raila alileta democracy lakini wamechoka. Kwa sababu tukipiga kura tunaenda maandamano. Tukishamaliza kuenda maandamano, mtu anaenda peke yake. Akienda yeye ana benefit peke yake, nyinyi mmebaki kwa mataa. Saa hii wenye wako kwa serikali hapo, wenye wamekaa kwa gunia hapo wako kazi. So wamekaa tu hapa. Wako tu kama mimi mwenye support serikali. Wana kazi. Wana kwa kitu wenye mzee Ruto anasema. Nataka niambie William Samoei Ruto, kuja uandike hao watu wako kazi. Ndio tukutambue ni president mwenye anafanya kazi. Mimi huwezi ni convince ati support William Samoei Ruto na mtu wake mwenye anamsupport anamlilia kila siku na hana kazi. Mtu wake unapata anaenda kulala hapo kwa mabati. Hiyo ni mkumbafu sana. Mimi mzuri nauza kwangu, mimi niko na kampuni yangu. Niko na kampuni yangu sasa niko na 1000 nimechukua hapa tu kwa bunge hapo. Wewe umekaa hapa. Unangojea Ruto 10 bila break.
Hizo kazi za ujinga tumewachia Wakongo wafanye.
Sina shida. Sina shida. Wacha kwa ya Kongo. Tafadhali iko ya Kongo na sio maombi. Je, iko sawa?
Na Burundi.
Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Venye Oria amesema tu hapa. Wewe huwezi kuja kudanganywa. Mimi baba yangu alikufa. Alafu mtu akuja nidanganye yeye ni baba yangu. Yaani mimi kichwa changu ni mzuri. Nifuate mwenye si baba yangu. Yaani Jose alifufuka siku gani ndio nifuate huyu ni baba yangu? Waluhya nyinyi pia mmetumika ya kutosha. Mnalia Raila ndiye mwapeleka kwa shimo. Nyinyi mlikuwa mnafuata Raila ya nini? Nyinyi mna mababa zenyu. Nyinyi mko na Wetangula, mko na Mudavadi, mko na Oparanya, mko na ule mzee wa Minyororo wa kuwa watu wasichana wa 15 years. Nyinyi unapata Mluhya bado anasema Raila ndio amepeleka kwa shimo na bado anapinga Mluhya mwenzake. Yule Mluhya mwenye ako na akili mzuri. Nataka niwaambie, ukiona Mluhya mwenye anapinga George Natembeya, ni huyu Mluhya anatembea na patipati mwenye hajainua hata kiatu 1000. Ndio bado anapinga. Mimi nataka niwaambie, Raila mwenye mlikuwa mnafuata, Raila sasa amemaliza yake, anaenda kupumzika. Mtakuwa mnafuata nani? Mtakuwa mnafuata nani? Raila ndio amemaliza yake. Raila alileta democracy, ndio mko sawa. Mtakuwa mnafuata nani? Raila ameenda. Nataka niwaambie Waluhya, hata nyinyi mtengenezeni nyumba yenu, mwache kwenda kudoea kwa manyumba za watu. Endeni mtengeneze nyumba yenu. Mambo ya kwenda kwa manyumba za watu alafu mnakuja mnasema baba ya nani alifanya. Baba Raila aliita Mluhya yote akuje. Mungekuwa watu wazuri, mungekuwa mnaungana, mnakuwa kitu moja, ndio mnaenda mnaambia Raila sisi tuko hivi na hivi. Inawezekana, lakini sasa mnalaumu Raila. Raila alishamaliza. Raila, wacha niwaambie hapa, mwenye bado anaabudu Raila 2027 ndio Raila atakuwa kwa hii game. 32 Raila atakuwa anakaa tu kwa mti yake kunywa uji yake ya Bel na mahindi tu na Rabuon. Mtamuona Raila ndio siasa anapiga 2027 ya mwisho. Atakuwa anakuita tu advice kama unataka. Lakini Raila yuko kwa siasa sasa anaenda. Yenye amefanya amefanya anaenda. Nataka niwaambie hivi Waluhya. Sasa ni wakati wenyu kushikana. Unajua Mluhya akisimama mzuri, sioni mwenye anaweza shinda Mluhya hapa. Kwa sababu ukiona Mluhya ameza Ukikuyuni, amepatiana mbegu Ukikuyuni. Hapa Ukambani amepatiana mimba. Watoto wa Waluhya wako Ukambani, watoto wa Waluhya wako kwa kina Gachagua. Utapata mtu anasema si baba yangu ni Mluhya. Wacha ni Gachagua hata hiyo sura si ya Mkikuyu.
So unamaanisha Gachagua ni Mluhya?
Ushaona Mkikuyu? Ushaona Mkikuyu face yake?
So hiyo sura ni ya Mluhya?
Ile ni face ya Mluhya. Wacha niwaambie. Sisi nataka niwaambie kitu moja. 2027. 2027. Mimi nataka niwaambie 2027 hakuna muoga hapa Kenya. Waoga walikuwa watu wa 7. 2027 lazima William Samoei aende nyumbani.
Na mimi kitu najua, William Samoei Ruto, Raila akiwachilia tu William Samoei Ruto hivi, wao watoto wenye wanamkimbiza hao, atakimbia hadi Sugoi. Wacha wenye anauliza ataenda wapi? Watamkimbiza. Raila ndiye amemshikilia huyu jamaa. Hakuna mtu muoga kama William Samoei Ruto. Mtu muoga namba 1 hata tafadhali Uhuru Kenyatta. Raila akiwachilia huyu jamaa ataanguka kama bofulo chini pup na atoke mbio, hata mtaimuona hii Kenya. Mimi nataka niseme nikimalizia,
Order, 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 order.
Nikimalizia nataka niambie vijana wa Kasipul, mmefanya kitu ya maana. Kesho mwanasiasa yote mwenye atakuja hapo akimbie na bila viatu, except Gladys Wanga abaki kwa hiyo nini peke yake. Wenye wamebaki wakina Ruto wakikuja hapo wakimbia waende shughuli zao. Mimi nimesema wakimbie waende huko. Na sisi nataka kusema hivi, kama wewe unajua ufanyi wananchi kazi, 2027 mnashikana William Samoei Ruto mkienda nyumbani. Sisi tumechoka na hii mambo ya kukuja kutudanganya ati ikifika 2027 mnakuja kutudanganya mmefanya unakuja unatengeneza barabara kidogo, unasema sasa ndio upigiwe kura. Round tutaangalia kitu umefanya. Kama si hivyo, unaenda William Samoei Ruto na group yake nyumbani. Na watu wanapiga mdomo hapa, wapigangi kura. Na William Samoei Ruto ameshikana na watu wa kushindwa. Hii group ya Siaya hii tutashinda asubuhi hii. Hii ipigangi kura. Hii tutashinda asubuhi.